Ulipo. Yesu ana nguvu za kuvunja madhabahu. Na ninatangaza aliyekuwa anaumwa na tumbo, nguvu za Bwana za uponyaji zimefanya kazi. Yesu amefanya kazi. Shangilia Yesu kwa makofi yaliye mengi. Bwana, nguvu za Bwana zimefanya kazi. Tukatulie kwa viketi vyetu, tukatulie kwa viketi vyetu. Ninajua tumebarikiwa, ninajua Yesu ametuonekania. Muda ninajua umesonga zaidi, na sina jambo la kusema juu nimebarikiwa. Mchungaji wa kwanza amenibariki, mchungaji wa pili ndadi wa nyumba amenibariki, mchungaji ambao amehubiri pia ndani pia amenibariki. Ninaishi kubarikiwa. Kwa hivyo salimia mtu new month. Salimia mtu mwambie happy new month. Haleluya. Ninataka nisikie amina iliyo hai. Sema happy new month. Haleluya. Ai, hapana. Mimi nahubirianga watu ambao wako. Sema amen. Lazima uwe hai katika ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya. Lazima tuwe tuko katika ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona ndugu usemi amina. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kitu kimoja. Mchungaji ametuambia it's a pleasant and good when brethren dwell together in unity. It's like a good ointment that he bought in the head of Aaron and through the beard and the hem of his cloth. It is like a mountain whereby God commanded him blessings. Whereby God commanded blessings. I don't know whether we have understand by that word.
Amen.
When the people dwell together in unity, we can be here, but we are not in unity. There is no blessings. But when we say, say amen, you say amen. The blessings of the Lord will flow to you in Jesus' mighty name.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua wachungaji tumeingia wengi mpaka tunaonja kidogo, wacha tuonje, lakini Yesu apokee sifa. Wacha tuonje na watu wabarikiwe, wacha tuonje na watu wafunguliwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Gusa mwenzako, mwambie Yesu ako sawa. Mwambie mwenzako Yesu ni mtamu. Iya munana Yesu ya moyo. Mwambie kwa lugha ya kwenu, mwambie ile lugha ya kwenu, mwambie Yesu ya moyo. Mwambie Yesu ako sawa. Haleluya. Ikianguka unanichukulia, unaniwekea. Bwana ni masaa ya kuhubiri injili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ndiye imezuilia watu kuinuka. Madhabahu ndiye imezuilia watu kwenda mahali ambapo wanafaa waende, maana madhabahu ya kwao haya ndiye inawazuilia. Na madhabahu inapinganga yule mtu ako na kesho. Kama una kesho, shetani anaaya na wewe, lakini kama uko na destiny, shetani anapigana na destiny. Ndio naona unahangaika, ndio naona unahangaika. Hata shetani anafunganga moyo wako mpaka kusema amina ni shida. Haleluya, haleluya. Mchungaji, hiki chapter tukihubiri unaweza hubiri mpaka Disemba. It is a white chapter. Haleluya. Watu wamefungwa na madhabahu, hawezi toa fungu la kumi. Watu waliofungwa na madhabahu ni wangumu. Watu waliofungwa na madhabahu wanasengenya. Watu waliofungwa na madhabahu wanafanya vile mioyo inawaambia wafanye, hawafanyi vile Mungu anawaambia. Wanakana nguvu za Bwana, wanakana Yesu, maana kuna madhabahu inawacontrol. I declare today, I declare today, the deliverance of the Lord will take place. We shall come out of that negative altar, demonic altar, witchcraft altar. Haya madhabahu, I've said it is a white chapter. Hatuna masaa ya kuhubiri madhabahu. Hamna. Hamna. Maana tumeenda katika negative altar.
We have the positive altar, we have the negative altar. We have two types of the altar, and every altar speaketh. Bora tu ipatie sadaka. Bora tu ipatie sadaka. Bora tu ipatie sadaka.
Amen.
Bora tu ipatie sadaka. Na ndio naona watu wa Mungu, wachawi walilonga na ng'ombe nzima, wachawi waliua mtu akalonga, lakini mtu aliyookoka, maana amefungwa na madhabahu, saa ya sadaka hata pia na 50 moja hawezi pita kiwango cha 50, lakini wageni wakija kwake watakula 500. Mungu amepewa 50, wageni wamepewa 500, maana umefungwa na madhabahu. Ninajua sipati amina, sitaki amina. Na hiyo hutaki amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Mtu aliyefungwa na madhabahu ataenda kwa duka anunue nguo ya 5,000 na alete shilingi 20 katika madhabahu, na aanze kuimba waniyua vyema Baba, waniyua vyema Baba, waniyua vyema Baba, niko mbele zako. Ya, ngoja.
Mbao wewe.
Ngoja. Mungu anajua wewe ni mwizi.
Amen.
Anajua wewe ni mwizi. Anakujua. Anakujua. Aliwanijua vyema Baba. Nasema wanijua vyema Baba. Nasema wanijua vyema Baba. Na unaimba kama umeingiwa na Roho Mtakatifu, kumbe ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Well, just imagine. Mgeni anakuja kwako, anakula shilingi 200. Wewe una visit Mungu once per month, per week. Na coin ya mbao. Ile makanga ukimpatia anakutupia na anakutusi. Na anakakonga ngali anaambia simamisha, simamisha tutue njinga ingine. Unatola unasikia njinga enda na huko. Sisikia amen. Mimi sijaita mtu mjinga.
Amen.
Shukisha mzigo.
That is what the gospel it is today. Hapo ndio tumeweka level ya injili. We don't want to hear the true gospel. People want to hear. The Bible says in the book of Isaiah chapter number 4. Hallelujah. Where they want to be totally deceived. But the Bible says, 7 women shall hold a man by force and say, we shall eat our own food, we shall wear our own clothes, but it will be called by your name for you to take away the reproach. Sikia amen.
Amen.
Sikia amen. Na unasikia mwanaume akisikia unasikia Biblia inasema wanaume awe mabibi saba. Wapi imeandikwa? Eh? Mmoja anakushinda. Haleluya. Ukiona amesokotwa nywele vizuri, unatamani. Na hiyo nywele ile iko chini 2,000. Mshahara wako ni 200. Haleluya. Huyo amejiunganisha na madhabahu. Na ndio naona madhabahu inafunga watu. Watu wako kanisa, wa kanisani na wako kwa mpango wa kati. Wasio wa kando ni wa katikati. Wamewekwa kwa mpango maana wako pale, hawataki kufanya kazi ya Bwana. Hapo siwezi pata amina. Ninajua kama ningekuja na ngali ya kuchangiwa singeenda nyumbani. Mafuta ingeisha, maana nimehubiri injili ya ukweli ile ambayo itakikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu inaweza kucontrol. Tumeambiwa ni kimesa kimeinuliwa mahali, lakini kinaweza kukuzuilia. Na unaiwanga unakontroliwa na madhabahu wakati mwaka umekwisha. Saa 4 tarehe 1 mwezi wa 6, watu walisema tutaanza kufanya mambo ya 2024, na aliyekuwa wafanye mwezi wa 5, mwezi huu ni wa 6, na madhabahu imekuzuilia. Na tukisema madhabahu, hautaki madhabahu yaondoke. Ninakuambia mpendwa, madhabahu ni vifungo vinakuzuilia. Mtu aliyejengiwa na madhabahu hawezi kuinuka, hawezi songa mbele. Na ndio naona kanisani, maana kiongozi, na sijataja hapa.
Umetaja viongozi.
Nimetaja kiongozi. Wewe tumpatie makofi aliye mazuri. Haleluya. Unaona ako mahala pale, lakini akiona kanainuka anagonga kichwa.
Mara yeye ni kialeti, mara yeye ni chairman. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na unasikia the Bible says the latter glory shall be greater than the former glory. When I see such a guy is preaching the gospel, I glorify God. Maana ninajua kama ninaona mahali kuwili, wataona mahali kuine, maana upako utakuwa juu. Lakini mchungaji atavunjuliwa madhabahu, atakanyanga kisando, atakanyanga kiatu. I expect to see my spiritual sons doing greater than what I'm doing.
Amen.
I desire to see that. I don't want to see my sons being the same level with me. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. I've been telling my spiritual sons, the fight that I've been fighting, you shall not fight that, you shall not fight that in battle.
Amina.
Hallelujah. Hallelujah. Na ninashangaa mtu akitenda kama homa inaondoka, anaweka kwa duninga, anasema so and so, I'm a mighty man of God, I'm the doctor, kwa sababu umeng'oa pepo ya homa.
I'm the mightiest.
The mighty man of God.
Ya ng'oa ya ukoo.
Ashindwe.
Hallelujah.
Amen.
Na ni grace tumepewa hiyo siku. Mjamaa mmoja aliingiwa na kiburi, akaenda mahali akiweka crusade. Kaambia Mungu, naomba usimamishe mvua ili tufanye crusade. Mvua ikasimama. Following weekend alipoenda, mvua ikaanza kukuja, akazoea Mungu. Kaambia washirika aka mvua nilikasimamisha last week, nitakasimamisha. Aliomba, Baba naomba usimamishe mvua. Nakwambia mpendwa, walinyeshewa wakakimbia mbio. Vyombo vikanyeshewa vikaenda kwa fundi kwa sababu ya kiburi, ya kiburi na majivuno. That's why you see mtu akitumiwa na Mungu hataki kukaa chini ya mafuta, anasema I'm so and so. Wewe ukiitwa akikwambia wewe ni mchungaji, anakuambia bana, hiyo jina nilipita, mimi naitwa huyu, mimi naitwa apostle, naitwa doctor, naitwa prophet. Wewe unaniita pastor, unanidemote. Nishapita hicho kiwango. Hiyo kiwango si yangu. Hiyo kiwango si yangu. Apostle. Bwana Yesu asifiwe.
Komanda wa
Commander of the commander. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaimba mbingu inashuka, unasema nitachelewa nione kama atafanya namna gani.
Majivuno.
Kiburi, madhabahu ya shetani imejengwa ndani ya maisha ya mtu.
Shindwe.
Mulakole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. I've said this is a white chapter. Hallelujah.
Amen.
This is a white chapter. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu si lazima ukemewe itoke. Unaweza kuwa umeokoka, lakini kuna madhabahu imekuzuilia. Musa alikuwa anatenda miujiza, alikuwa anahudumia watu 6,000 kama amesimama, lakini alikuwa na madhabahu ya hasira, na hii hasira ilipowaka, Mungu akamwambia, maana ukinitii mbele ya watu hautafika nchi ya Kanaani, nitakuonyesha, lakini hautafika. Wapendwa, madhabahu inazuilia watu wasifikie hatima yao. Madhabahu ya kuzimu ni mbaya, madhabahu inakamata destiny ya mtu.
Amen.
Sasa ni umbili ni siumbili nifanya hii masaa imekwisha.
Endelea.
Wala hiyo mimi nafanyanga introduction wanao.
We gonga kabisa.
Introduction nafanyanga wanao. Hallelujah.
Amen.
Introduction pekee saa 4 saa 10 tunaelekea. Na hiyo lisali imeisha na sijasoma maandiko.
Enda mpaka saa 12:30.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hiyo iko sawa kabisa.
Amen.
Mwanadada akiumbwa apewe sura nzuri. Mungu amempatia amemwa. Watu wanasemanga Mungu alikuumba akiwa ako free. Mungu hakuumba mtu akiwa mbisa, aliumba akiwa free. Maana alikuwa na free time ya kuumba mtu.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hapo sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaposwa na ndugu anasema I'm not of your class.
Imagine.
Anakanyanga one and a half, eh? One and a half. Eh?
Anakanyaga chini.
Ni kama anaongeza kiatu kingine hapa juu. Hallelujah.
Amen.
Ukimwambia nataka nikwambia.
Alafu anasema I'm not your class.
Yeah, I'm not of your class.
Very bad.
Give me your CV. I want to see your CV. Maana madhabahu ina control. Miaka mbili tatu wanaume wanagoma, wanaambia nao mwanamke ni kisilani hawezi ambilika. Na usema ngai mwathani nilikufanya aje? Mungu alitumana kwako lakini hukujua kama ametumana, maana ni madhabahu inakusudia.
Imagine.
Hiyo ni madhabahu.
Alafu amefika miaka
Inaitwa madhabahu ya delay. We have realities of the demonic or negative altars. That is an altar. Inakufanya delay. Inakufanya roundabout. Inakufanya postponement. Ina postpone.
Kuna mtu alikuwa pale chini ya mbilika, kando ya mbilika maji, wakati maji yanatibuliwa, mwingine anaingia, na aliingiwa na roho ya madhabahu ilikuwa ndani yake madhabahu. Wakati anaingia, mwingine anaingia ndani, na wakati Yesu amekuja anataka kumponya, anamwambia nimekosa mtu akunitupa ndani. Sikia amen. Kwani hiyo madhabahu iko ndani yako?
Ya delay.
And delay that 8 good years, not from the birth, but akiwa hapo ndani kando ya mbilika.
Amina.
Namngojea Bwana. Inaimbwa?
Baba nakungojea.
Ndio hiyo, imba tena.
Nakungojea.
Ngojea Bwana. Unamngojea Bwana maana anaweza yote. Na Yesu alitumana lakini hukumpokea. Anasema nilikuja, I came to my own people, but my people received me not, and whosoever received me, I gave them authority to become my sons. Wengi wamekuja kwako umemkataa, unaambia kijana, I'm not of your type, enda potelea mbali na hujatubu. Sikia amen. Sikia amen.
Amen.
Tumevunjwa hiyo madhabahu. Hii ni hapa kuna ujumbe tubu. Hii ni ujumbe tubu ya madhabahu hii. Hii. Na haijaisha na si itaisha lini hii.
Itaisha leo.
Si kama itaisha mimi sioni.
Amina. Saa 12. Saa 12:30 itakuwa hivi.
Kuna watu wanaenda job wale wanjua baridi.
Leo hawaendi.
Na hiyo kuna watu wanjua baridi.
Leo hawaendi, wamegoma.
Kuna watu wanjua baridi.
Leo ni holiday.
Leo ni holiday.
Leo tugonge hii kitu mpaka
Kuna wengine hawajaajiliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Negative waters on demonic altars, they are evil. Negative waters is a place where corrupt or evil transaction take place. This could be sickness, curse, failure. Negative waters follows generation because it penetrates through blood. It penetrates through blood. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah. Na ndio nasikia mtu akisema DNA yangu ni under D. DNA yangu ni under D. Na wanataka walinemiwe, waitwe majina kama hayo. Maana walipepa uchawi. Bwana Yesu asifiwe. That's why you umeokoka, lakini bado vitendo ambao tunafanya ni vya watu ambao hawajaokoka. Maana madhabahu damu imepepa. DNA umepepa ya Yesu, lakini ya Yesu unapata ni 2%, unapata ya uchawi ni 90%. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Na unajua ukiwa na DNA ya uchawi, Biblia inasema wanayekuombea mazuri waombe mabaya, waombee mazuri.
Amen.
That is what the Bible says. I'm a leader of the Bible. And some years when I'm born again. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini today unasikia the church saying return to the sender. What kind of the gospel is that?
A witchcraft prayer.
I'm not saying amen. I'm not saying hearing amen. I return to the sender. God is saying, repent and the penge belongs to me, I Lord. Sisikia amen. Maana hiyo ndio mbato.
Amina, amina.
Hiyo ndio mbato tumezoea.
Madhabahu imewalemea.
Hello.
Hello.
Masaa imeisha mchungaji.
Bado.
Oh, hallelujah. I return to where? I return to the sender. Isaya 33 verse 1 inasema ya kwamba ole wao wadhulumie na wakudhulumiwa, ole wao watenda ila na wakutendwa. Watakapomaliza kudhuluma kutenda ila, ndio watatendwa. Sikia amen.
Amina.
Are we together?
Yeah.
Mtu akiwa amefungwa na madhabahu anasema wapige baba, wakonge, wamalize.
Pigwe na mawe.
Haleluya.
Amina.
Hapa hakuna amina. Nimekonga kama nimekukonga, sorry. Mwimbaji alisema ati nwa? Wati nwa? Ukinguswa banya aye.
Song.
Ukinguswa banya aye.
Song.
Haleluya.
Amina.
Thank you. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema haya madhabahu ina juzi tukawa mahali pamoja tunaombea mjamaa mwingine. Kamuuliza mbona unasumbua jamii? Akaniambia ninajua akipata pesa tunakujaga 15 end month. Kawauliza kwa nini? Kaniambia kwa sababu tumejua tulitumwa kwa wasije wakawa na pesa wawe na mandie. Hiyo ni madhabahu. Sikia amen.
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 Amina.
Amina.
Hiyo madhabahu ime create sickness. Masaa ikiisha mnisingi no tu. I will be obedient. Hallelujah.
Amen.
Amina.
This work is not mine, it belongs to the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea juu ya madhabahu. Hallelujah. It may be the failure. Inaweza kuwa postponement. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na pia hiyo madhabahu haiwezi ng'olewa kama hujaalau moyo wako, kama hujajifungua moyo wako ing'olewe, haiwezi ng'olewa. Ndio unakuja unakuta watu wengine hawaabudu Mungu, wanaabudu malaika. Unasikia leo tuna malaika nyeusi, tuna na malaika nyeupe, tuna malaika nyekundu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sitapata amen.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika hatuabudu, lakini ya ministry spirit wanatusaidia. Hatuabudu malaika, tunaabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee ama nisiendelee?
Endelea kabisa.
Negative waters cause a particular issues or problem in a certain family. Inji unaweza kuta, nimesema negative waters causes a particular issues or problem or sickness in a certain family. Inji unaweza shtukia mtu wa kwenu alikuwa na TB. Thank you so much. God bless you. The anointing cannot be taken easily. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unasikia mabu alikuwa na kifua kikuu, na unasikia mtu ameona kifua kikuu, sio kitu kingine. Haya ni madhabahu na watu wameokoka. Mimi sasema wako na ujinga, maana hawana ujinga, lakini wameteseka kwa sababu ya kutokujua ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuokoka na kuna kukombolewa. Tumeshanganywa na kuimba pale msalabani ya milima lisha yote yote alimaliza pale msalabani yote alimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Unaimba amemaliza, kumbe wewe ndio umemalizwa. Unajua Yesu alimaliza nini? Alimaliza earthly assignment. That is what Jesus finished. Hallelujah. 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 Kama angemaliza, angetuambia endeni mfanye much, mwende mfanye greater than what I'm doing. Mimi hata sijaanza kufanya kazi ya Bwana. Nimeambia Mungu kama sijawekelea, sitaekelea mtu aseme namuita maiti. Kama sijaekelea ngeneza hivyo nione kama mguu kamegurushwa, kamerushwa, bado sijafanya kazi. Na hakuna haja niwekwe kwa mitandao. There is no need. Are we together? Are we together? Are we together? Overflow you two, are we together?
Yes.
Ai.
Ni God manze.
Ningoni masemo melala mko hai.
Ni God manze.
Tuko hai, tuko hai.
Ningoni masemo wapi?
Tuko hai, tuko
Kanisa la nje mko wapi?
Yeah.
kabisa kabisa.
Ukiona mtu asema amina, muulize kwani madhabahu imekuzuilia?
La ndani ndio limelala, hili liko sawa kabisa.
Eh?
Ni God manze.
Ningoni mazee. Patia Yesu makofi aliye mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo madhabahu nimesema tunaweza hubiri wachungaji wote mwaka mzima tukirudia hicho chapter, maana is a wide chapter. Tunaongea juu ya positive altar, negative altars on demonic altars. Hatujaongea juu ya madhabahu ya Mungu. Na niko na njia 10 za kukusaidia, njia 10 tu peke yake nikusaidia, hata kama sitasoma maandiko, na njia 10 za kusaidia jinsi ya kutoka. Na kabla sijamaliza, Biblia inasema utapahamia nyumba ya mtu mwenye nguvu aje kabla hujafunga mwenye nguvu, alafu mnyang'anye vitu vyake. Huwezi. Hata demons after 40 days and 40 nights, when the Lord prayed, the tempter came to him and told Jesus, if they are son of God, can you command this stone to become a bread? Ninafikiria kama ni wachungaji wa leo. Leo mimi naitwa Pastor Mwanzia, Joseph Mwanzia. Shetani ananiambia kama wewe ni mwana wa Mwanzia, command hii mawe. Nianze kusema niko na nguvu, nina command. Nasema mawe amka. Lakini Yesu alielewa na maandiko. Wewe unanipata ama unipati? Hebu gusa mtu analala. Mtu analala anakatisha network inapotea. Mwambie unakata network ya maumbile. Gusa mtu analala, mwambie network ya maumbile unakata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maroho yakitoka ndani ya mtu, ile shida tunayo, nimekuja kuleta hiyo shida. Ile shida tulio nayo, mtu anafikiria akiombewa, maroho yameondoka, yanaondokanga na yanarudi. Hata maandiko inasema hivyo. I've been in this office. Na mimi huwa ninasikiza ni maroho nielewe na secret ya kuzimu. Hallelujah.
Amen.
Mchana niliyataka roho nikamuuliza nilikufukuza jana umerudi nini? Kaniambia nilirudi nikakuta ile kamoto uliweka ndani mwake kamepoa. Kameshima nikaingia. Nikamuuliza kwa nini mnakujanga? Katuambia watu tunakuja kuangalia kama kuna mtu. Na ndio mnaona watumishi wa Mungu.
Tunaombea mtu leo, kesho anataka ombewa. Na kwa TV nawaambia ni vituko vinafanyangwa. Huwezi ombea roho dakika moja iondoke. Nikumba ema unikatai, lakini you shall mark my word. Hallelujah. Hallelujah. Yesu alisema sitabugusa. Mungu aliambia wana wa Israeli, sitabugusa taifa saba mara moja, nitabugusa pole pole, maana wanyama porini wataongezeka na wawashambulie. Alisema nitatuma wanyama, wadudu wanaitwa mafu. It is an insect in the family of bee. Ni wadudu wako katika nyumba ya nyuki. Wanauma na miki, wanauma na nini? Wana sting, sio kuuma. Yeah, they stick. Thank you. Clap for Jesus because of that man, that lady. Hallelujah. Akasema nitakugusa pole pole. Hallelujah. There were strong, seven strong nation than Israel. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walisulia wana wa Israeli ili wadudu wanyama porini wasije kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio naona kanisa ya leo watu wanakimbilia miujiza. Hawakimbilii Mungu. Tunahitaji neno wakati mwangaza. Biblia inasema kilichokamilika kitakachoingia, kisichokamilika kitatolewa. Kwa hivyo nuru ikiingia ndani yako itatua giza, lakini watu wanataka kukimbilia miujiza, na giza iko ndani yao. Hallelujah.
Amina.
Are you getting me?
Yeah.
Are you getting me?
Yeah.
Mimi naambianga uliza Elik. Elik uko wapi?
Niko.
Elik uko wapi?
Wacha nichilete.
Huyo Elik uko wapi?
Yaani kikuja.
Elik uko wapi? Ndio huyu. Fanya hivi. Tulia, tulia. Kaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Niliambia Elik sitakupatia baraka. Nitakupatia formula ya baraka. Formula. Nikamwambia sikupulii samaki. Nikupulia samaki utakula ushibe na usahau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Juzi alitembea, Mungu amembariki na huko kwa mto huko kwa Ulowa Kapeta ndio huko anachunga kanisa huko. Tumekuwa tukichunga na yeye. Amen. Nimemwambia enda wengine wako. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia baba, ile ndoana ilinitumia kutoka kwa mbali, siwezi sahau na hiyo ndoana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikamwambia kama huwezi sahau kuna kesha nimealikwa 20. Patia Yesu makofi aliye mazuri. Nimesema ya kwamba one way to identify an evil altar is by the repetitive pattern in a family. Ama njia moja kutambua madhabahu ni kurudia kitu kimoja. Kitu kimoja kinarutiwa. Kama ni ng'ombe, wakati inakuwa inakufa. Kama ni watoto unaona wa excel. Hiyo ni kujua. Nimesema kwamba repetitive pattern, a certain pattern inaonekana katika hiyo mboma. Watu wanajua kweli haya ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni level fulani ya masomo, unaona mtu amefika level fulani na anakataa shule. Yule mwingine akifika hapa anakataa shule. Maana kuna madhabahu ilisimamishwa ikaambiwa hamtapita pale. Are we together?
Yes.
Are we together? Hiyo ni repetitive pattern. Kama msichana wa kwanza aliolewa na akafukuzwa, wa pili anafukuzwa, wa tatu anafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua by information kuna wapendwa, sisemi wachungaji, nasema wapendwa wa huwa wanakumbalia kutenganisha mboma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio Biblia. Haleluya. Biblia inasema mkiachana kaa na yeye akae mpaka mmoja akufe. Mmoja akija kwangu aniambie mimi nataka niondoke na Mola sanga, niombe nina uwezo wa kuomba akufe ndio huo mwingine ama tufanye namna gani? Haleluya.
Amina.
Akiniambia bana, mwambie sikia maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sisikia amen. Hapo sikia amen. Haleluya.
Hallelujah.
If a family always has a particular problem or issues. Kwa hivyo mboma fulani unaikuta na issue. Unaweza sikia mtu ule mtu ameenda na ajali, ule mtu ameenda nani? Ameenda na mto. Unaweza sikia vitu vinachomeka. Hiyo ni pattern ya kumaanisha kuna madhabahu inafanya kazi. That's why I say it is a wide chapter. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio naona wachungaji tuna shida kanisani, watu wanalandalanda. Tunawaita spiritual prostitute. Makahaba wa kiroho.
Wa makanisa.
Hiyo makanisa ya. Leo mmeanza kuenda hapa, injili imekuwa nzito, nipunguze niweke ama niweke tu maji kidogo, sita dilute injili. I will never.
Oh.
Hallelujah. Hallelujah. Unajua wanatembea kila kanisa wakati Mungu analeta muujiza. Hii inaitwaje? Nimesahau. Kanisa hili inaitwaje?
Wakati Mungu analeta muujiza wako Faith, huyo muujiza ukiachiliwa ulutike, anakuja na wewe umeenda kule, nimetoka kanisa inaitwa GMCC, umeenda kule GMCC, akikuja tena anakuta umeenda Limuti, Lindimti, akikuja tena anakuta umekuja AIC, zile baraka zinaanga na unaanza kusema sijaona Mungu. Wewe ndio una Mungu, Mungu yuko. Biblia inasema our God is omnipresent God, He is everywhere. Kwa hivyo wewe ndio una roho ya subira, wewe ndio hujakubali madhabahu yaondoke. Haleluya. Unapata.